Mtazamaji wa TRC Reli TV, ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya na karibu sana katika taarifa yetu ya habari, na bila shaka utakuwa unajiuliza kuna nini leo hii. Tuna ugeni mwingine tena katika ujenzi wa reli ya kisasa SGR, na mara hii ikiwa ni katika kipande hiki cha pili cha ujenzi wa reli hii kuanzia Morogoro mpaka Makutupora. Ugeni wa leo hii ni wanafunzi kutoka shule ya msingi Itigi Reli, kama ambavyo unawaona nyuma yangu hapa wakiwa wamependeza vizuri kabisa kwa tahadhari, wakiwa wamevalia kwa ajili ya kutembelea mradi huu, na hivi sasa tuko kwenye basi kuelekea katika eneo la mradi, lakini awali waliweza kufika katika kambi yetu ya Ihumwa hapa mkoani Dodoma, ambapo waliweza kupata maelekezo mbalimbali kuhusiana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa hasa katika kipande hiki cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora, jumla ya kilomita 422. Jina langu ni Hemed Mohamed, karibu sana tuwe sote mpaka mwisho wa taarifa hii.
Kupita kuona tuta la reli linavyoandaliwa. Tunatarajia pia kupita kwenye maeneo, tutaona madaraja, lakini pia tutapita sehemu ya viwanda vinavyotengeneza mataruma ya reli. Sawa jamani? Kuna vitu.
Sasa kuna mambo ya kuzingatia wakati tunatembea. Tukiwa tunazunguka around the camp hapa, kuna sehemu tunaziita walkway, sehemu ambapo tumeandaa kwa ajili ya watembea kwa miguu. Tafadhali pita yale mazingira ili kuepuka uwezekano wa gari labda bahati mbaya imepoteza breki ikagonga mtu, sawa? Ingawa tutakuwa na wenyeji wetu ambao watakuwa wanawalidi wanaongoza. Kingine, tutapokuwa site katika eneo la mradi kuna mashine ziko mbalimbali zinafanya kazi. Tafadhali tuwe waangalifu wakati tunatembea, sawa? Usisogelee mashine ambayo inafanya kazi. Wanasema angalau ukae mita 20 ama 15 away from the machine.
Mtazamaji, baada ya maelezo mafupi juu ya mradi kutoka kwa wataalam, wageni wetu wanaanza safari ya kutembelea mradi. Kituo cha kwanza ni hapa katika kivuko cha chini namba 26.
Kivuko chetu cha kwanza hichi kinaitwa ni underpass kwa Kiingereza. Underpass ina maana kwamba reli yetu inapita juu, alafu magari, pikipiki wanapita wapi? Wanapita chini. Kama unavyoona ina urefu wa kutosha, ni mita 8 urefu wake, depth, kimo chake kama unavyoona. Kwa hiyo nadhani hapo gari lolote linaweza likapita kutoka kijiji cha upande wa pili kwenda kijiji kingine, na watu wanaweza wakapita kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Hiyo inasaidia kwanza kuzuia nini? Ajali. Kama mnavyoona, mmekuwa mkiona ajali zinatokea sehemu mbalimbali, si ndio? Lakini katika mradi wetu tumezingatia usalama kwa kiwango cha juu.
Kwa ujumla kwenye mradi wetu kutoka Morogoro mpaka Makutupora, vituo kama hivi, vivuko kama hivi, underpass, jumla ziko 68. Lakini kwa ujumla madaraja mengine yote ambayo mtayaona katika kadri tunavyokwenda mbele, jumla yako 764. Kwa hili ni moja kati ya vivuko vingine vingi ambavyo tayari vimeshajengwa.
Wakiwa njiani, wanafunzi hawa waliendelea kupata maelekezo zaidi juu ya mradi, na hapa katika kituo cha pili wanajionea tuta la reli lililokamilika na baadaye eneo ambalo tayari reli imekwisha tandikwa.
Sasa hapa tulipo tuko kwenye upande ambao ni wa utandikaji wa mataruma na reli. Kabla ya hapa ya kutandika mataruma na reli, tumeweka kokoto ngumu ambazo kule mwanzo mwenzangu alielezea kuhusu kokoto laini. Baada ya utengenezaji wa tuta tuliweka kokoto laini. Sasa hapa tunaweka kokoto ngumu. Baada ya kokoto ngumu tunakuwa tunatandaza mataruma yetu. Kama mnavyojua kwenye ile reli yetu nyingine tumetandaza mataruma ya chuma, lakini huku tunaweka mataruma ya zege. Hili ni taruma la zege. Hili taruma la zege tunatengenezea nchini kwetu, hatutoi nje. Pia taruma letu hili lina kilo 360.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tunaendelea na ziara yetu ya wageni wetu leo hii, ikiwa ni wanafunzi wanaohitimu darasa la 7 mwaka huu, wametoka kumaliza mitihani yao ya taifa siku chache tu zilizopita. Wanafunzi kutoka shule ya msingi Itigi Reli, shule ambayo iko chini ya shirika la Reli Tanzania TRC, shule ambayo ilianzishwa kwa madhumuni ya kuwahudumia watoto wa wafanyakazi wa shirika la reli ambao wanafanya kazi katika maeneo ambayo yako pembezoni ama mbali na huduma za msingi za kijamii kama vile elimu. Na kama ambavyo unaona wanafunzi wako hapa na tumesimama kidogo hapa katika kiwanda chetu cha utengenezaji wa mataruma yanayotumika katika ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Na kama ambavyo unaona wanafunzi ndio wale pale wanapata maelekezo mbalimbali kutoka kwa wataalamu wetu kuhusiana na hatua mbalimbali za utengenezaji wa mataruma haya. Wameanzia mbali kidogo, nyuma kidogo pale, wamezunguka eneo mbalimbali kuona hatua mbalimbali,
Katika uzalishaji wetu tunafanya kazi masaa 24. Tunafanya mchana pamoja na usiku. Jumla masaa 24 tuna uwezo wa kutengeneza mataruma 1500.
na hivi sasa wako katika eneo lile pale ambapo wanatazama hatua ya muhimu kabisa, hatua ya uwekaji wa zege katika makasha yale ambayo yanatumika kutengeneza mataruma haya. Na mtazamaji wa TRC Reli TV, bado tunaendelea na ziara yetu ya wageni wetu ambao leo hii ni wanafunzi wa shule ya msingi Itigi Reli. Ni wahitimu hawa wa darasa la 7 ambao wamekuja kutembelea kipande hiki cha pili cha ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Morogoro mpaka Makutupora, ambapo kwa hakika zaidi wametembelea hapa katika mkoa wa Dodoma wakianzia pale katika kambi yetu ya Ihumwa, na sasa tuko hapa umbali wa kilomita 395 katika kiwanda chetu cha utengenezaji wa mataruma. Na sasa mtazamaji, twende tukamsikilize mhandisi mwandamizi kutoka shirika la reli Tanzania, Mhandisi Hamis Maulid, ambaye yeye anatueleza mwendelezo wa kazi, lakini pia kazi ambazo zinaendelea kwa hivi sasa na pale ambapo tumefikia kwa kipande hiki cha katikati hapa, kwa maana ya eneo lililoko katika mkoa wa Dodoma, tukiangazia ujenzi wa reli ya kisasa. Karibu.
Kwa kipande cha Dodoma, tukizungumzia zile layer za juu ambapo tunazungumzia subballast, tunazungumzia first ballast pamoja na utandikaji wa reli, alafu baadaye tunakuja kipengele chengine ambapo tunakuja tunaweka second layer ya ballast. Mpaka sasa hivi kwa kipande cha subballast upande wa Dodoma tuna jumla takriban kilomita zisizopungua 26.9 ambazo tayari zimeshakamilika, na mpaka sasa hivi kuna jumla ya kilomita takriban 4.5 tayari zimeshakamilika kwa utandikaji wa reli, na vile vile kuna jumla ya kilomita zisizopungua 6 ambazo tayari zimeshawekwa layer ya kwanza ya ballast. Kwa mpaka sasa hivi kazi inaenda vizuri, na kama tulivyoona, mmetembelea mradi wenyewe, mmeona hali inaenda vizuri na mkandarasi tayari amesha hakikisha kwamba kipande hiki cha Dodoma kinaendelea vizuri. Mpaka sasa hivi kwa upande wa hizo layer nyingine ambazo tunaweza tukazungumzia, ameshafungua njia kwanza mpaka maeneo ya Bahi. Kwa hiyo ni muda ni takriban kilomita kama 10 tu ambazo zimebaki ili aweze kufungua njia access road mpaka Makutopora. Kwa hiyo kwa kifupi hicho ndo naweza kusema mpaka sasa hivi, na kazi nyingi zinaendelea upande wa maeneo ya mjini, ukizungumzia karibia na maeneo ya ilipo Benki Kuu ya Tanzania BOT, maeneo yale ya takwimu tayari kazi pia inaendelea, na nafikiri wananchi wa Dodoma watakuwa mashuhuda wazuri kwamba reli sasa hivi maeneo yao kule tayari tumeshawafikia.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ama kwa hakika ujenzi wetu wa reli ya kisasa kipande hiki cha pili hasa hasa hapa Dodoma unaendelea kushika kasi hivi kama ambavyo umeweza kumsikiliza hapo mhandisi Maulid. Na hivi sasa tugeukie upande wa wageni wetu ambapo tunakwenda sasa kumsikiliza mwalimu mkuu wa shule hii ya Itigi Reli, lakini pia tutamsikiliza vile vile mwalimu mkuu msaidizi ambao wameambatana na wanafunzi hao kutoka kule Itigi mkoani Singida mpaka hapa Dodoma.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi wa Shirika la Reli Masanja Kungu Kadogosa kwa kutupa fursa hii kuja kutembelea mradi wa SGR. Tumejifunza mambo mengi. Wanafunzi walikuwa na hamu sana kuja kuona kitu cha namna hii. Tunamshukuru kwa kutupa fursa hiyo. Tuliongea kama vile tunafanya utani, lakini ye ni mtu wa vitendo. Tunamshukuru sana, Mungu aendelee kumtunza, Mungu aendelee kumpa umri ili na wengine ambao hawajafika waweze kufika.
Ni kweli kwamba ukiwa kule mtaani huwezi kujua kazi kubwa inayofanyika hapa. Kweli serikali inafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa mno. Kwa hiyo hayo maneno ya mtaani huko tunayosikia serikali haifanyi chochote na nini, ni vitu ambavyo ukifika utaona kwamba serikali iko kazini. Kazi ni kubwa sana inayofanyika. Tumejifunza mambo mengi sana. Yaani mimi napongeza sana serikali hii, serikali ya awamu ya 5.
Kwa kweli reli inayojengwa ni reli ambayo kwa kweli ina viwango vyote vinavyotakiwa, kwa sababu nimejionea kwa macho, na ziara yetu hii ni ziara ambayo tumekuja na watoto, inatufanya kuwajenga watoto wao kuipenda nchi yao na kuwa wazalendo, kwa sababu wanajionea kwa macho badala ya kusimuliwa. Na niwapongeze sana wafanyakazi wote wanaofanya kazi hii, nafikiri wanaifanya kwa moyo na kwa uwezo wao wote na kwa bidii zao zote.
Na mtazamaji, mara baada ya kuwasikiliza walimu hao, na sasa tugeukie sasa kwa wageni wenyewe, wanafunzi ambao ama kwa hakika mtazamaji nikwambie ni watoto wenye uelewa wa aina yake. Ni watoto ambao wana uelewa mkubwa sana, uwezo mkubwa sana wa kuelezea mambo tofauti tofauti. Ukitaka kufahamu hilo, karibu njoo tuwasikilize mmoja mmoja baadhi yao ambao wamepata kuzungumza nasi kuhusiana na ziara hii, nini wamejifunza, faida za mradi na mambo mengine kama haya.
Nimejifunza nilikuwa sijui kirefu cha standard gauge na nimejua na nimekuja kujua huku hayo nanili hizo reli zinavyowekwa na jinsi gani kwamba tunapata kujikinga kuhusu hizo reli, umbali wake na standard gauge ni reli ya namna gani na huwa inatumia muda gani kusafiri kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Nilikuwa sijui reli ya standard gauge ipoje, lakini nimejua ilivyo na mataaluma ya standard gauge yanavyotengenezwa nimeona. Nimefika hadi hapa kiwandani, nimeona jinsi yanavyotengenezwa na nimejua standard gauge mwendo nao inayotembea na inavyosafirisha mizigo.
Mimi nawapongeza tu kwa juhudi kubwa wanaoifanya, kwa sababu huu mradi sio mradi mdogo, utaletea taifa kipato kikubwa, na washauri waweze kuja waweze kujionea kazi anayoifanya Magufuli.
Kwanza, inatuongezea pato la nchi kwa namna moja au namna nyingine, kwa kutokana na mtu anavyolipia nauli lazima itapitia na muda mwingine lazima itatozwa ushuru. Pili, kutoa fursa kwa vijana wengine ambao hawana kazi, kimfano kazi ndogo ndogo hizi kurekebisha, na wengine hata kwa wale waliosoma walioenda vyuoni. Tatu, kurahisisha uchukuzi na mawasiliano kwa kutumia muda mchache zaidi.
Na mtazamaji, ama kwa hakika utakubaliana nami kwamba ni watoto wenye uelewa wa aina yake, uwezo mkubwa zaidi wa kueleza mambo tofauti tofauti ambayo kutokana na maelekezo ama maelezo ambayo wamepatiwa. Na nikukumbushe tu mtazamaji, watoto hawa unawaona hapo nyuma sio wa kimchezo mchezo. Nikukumbushe tu kwamba shule hii tangu mwaka 2015 shule hii iliweza kufaulisha mtihani wa darasa la 7 kwa asilimia 98, na kutokea mwaka 2016 mpaka mwaka 2019 mwaka jana iliweza kufaulisha kwa asilimia 100, kwa maana ya kuwa hakuna mwanafunzi aliyefeli katika mitihani ile ya darasa la 7. Swali ambalo linakuja hivi sasa ni namna gani yatakuwa matokeo ya mwaka huu wa mwaka 2020, ambapo watahiniwa wenyewe ndio hao wahitimu hao, na hivi sasa unaona wanarudi kwenye magari kwa ajili ya kuweza kurudi nyumbani ama shuleni. Na ni matumaini yetu kwamba kama ambavyo wamekuwa wakifanya miaka hiyo iliyopita tangu mwaka 2015, basi kwa mwaka huu wa 2020 tutakwenda kushuhudia mengine mengi mazuri makubwa zaidi. Jina langu ni Hemed Mohamed kutoka umbali wa kilomita 395 mkoani Dodoma. Kwa niaba ya mpiga picha Sami Omari, nikwambie tu kwa heri na endelea kuitazama TRC Reli TV.